Nimelipa kichwa cha habari, ukiachwa na wewe achika namna hii. Dokta, mimi ni binti mwenye umri wa miaka 23. Niliachana na mpenzi wangu lakini bado nampenda, na yeye hataki mawasiliano na mimi kabisa. Mimi binafsi bado nampenda sana. Toka tuachane ni zaidi ya miezi 8 sasa. Dokta, unanisaidiaje? Sasa, well, nimekwambia hivi, ni kweli kabisa huyu mtu mmeachana. Ni kweli kabisa unampenda. Unampenda kweli, yani hata akisema leo turudiane uko tayari. Sawa, uko yani unampenda kabisa sana. Amekupa sababu nyingi sana za kumpenda. Shida ni kwamba, sawa, hujui ni sababu ipi iliyemfanya yeye akuache. Sawa? Na hata kama unaijua sababu iliyomfanya yeye akuache, hujui wewe unaweza kwako unaweza kuona ni ya kawaida, lakini hujui yeye ameipa uzito gani. Sawa? Sawa. Wewe unaweza ukasema kwamba eti ananiacha eti kisa tu sikupokea simu kwa wakati. Kweli dokta, ananiacha sikupokea tu simu, nilishindwa kupokea simu kwa wakati, ameamua kuniacha. Napenda nikwambie hivi, uachi kwa hilo tu peke yake. Inawezekana kuna makosa ambayo ulikuwa unayafanya huko nyuma, moja baada ya nyingine akawa anakusamehe, lakini akawa yanarundikana. Sawa, inafikia umefanya kosa moja, akijumlisha na yale mengine yote anakuona hufai. Kwa mfano usafi au uvaaji au uongeaji wako, labda wewe ni mkimya au naibu. Sawa, na kuna vitu kama hivyo. Nikutana niliweka video kwenye YouTube. Sawa, hiyo video mada yake ilikuwa inasema kwamba kumwacha mpenzi ambaye hajakukosea fanya haya. Sawa, kukuacha mpenzi ambaye hajakukosea fanya haya. Kaka mmoja kanisikiliza. Yaani nimeiweka tu siku hiyo hiyo kanipigia simu. Akanipigia simu, akaniambia, "Doctor, yani ile video uliyoweka kwenye YouTube imegusa maisha. Huyu dada nimekuwa naye miaka 4. Lakini sina hisia naye. Hajanikosea lolote, lakini sijisikii tu ule msisimko kwake. Hilo tu. Sasa hilo hawezi kukwambia huyu mwanaume, sawa? Hilo hawezi sasa sijisikii tu msisimko kwake. Na uhusiano wa miaka 4, sioni sababu ya kumwachia, nimwachie ipi? Lakini sina hisia naye, sitaki kuendelea naye, lakini naogopa kumwacha. Lakini dokta, umenipa ujasiri wa kumwacha. Unaweza kuona? Kwa hiyo inawezekana huna makalio makubwa, amejikuta huyu mwanaume. Yes, mwanzoni alikupenda kwa sababu una sauti nzuri, au una matiti makubwa, au una macho mazuri, au ni mweupe. Sawa? Mwanzoni alikupenda, sawa? Lakini akaja kugundua kwamba vyote hivyo alivyo navyo havipi msisimko mkubwa kama akipata mwenye matako makubwa. Havipi msisimko mkubwa kama akikutana na yule ambaye anaongea Kiingereza. Havipi msisimko mkubwa akikutana kama yule ambaye ni mweupe au mwenye kasauti kadogo. Lila, lila, kasauti kadogo kweli kana utamu wake. Sasa wewe hawezi kukuambia tofauti anaiona kwako na kwa mwanamke mwingine ambaye ameshakutana naye. Nakutana na wanawake wana visauti vizuri kweli, yaani kama vile ndege. Tamani kama angekuwa ndege huyu ningemtengenezea kiota awe anakaa anamsikiliza tu. Ana sauti nzuri kweli, hata kuongea naye tu, lakini ana sura mbaya, lakini sauti yake tu peke yake inakuvutia, au ule uchangamfu anavyoongea. Kuna dada mmoja anauzaga uji, sawa? Anauza uji, anatembea tembeza mitaani, sawa? Yule dada nikamwona maeneo ya New Mwanza hoteli hapa Mwanza, mchangamfu kweli, sawa? Sasa siku moja anauza uji, anauza na chakula, sawa? Hiyo wanabeba kwenye mifuko, sawa? Mchangamfu kweli. Basi sasa siku moja akaniambia, "Dokta, nunua chakula." Nikamwambia, bwana, mimi huwa silagi mchana, sawa? Nakulaga tu usiku, mchana nakula tu matunda matunda na nini na nini. Nikamwambia hebu mpe huyo mlinzi hapa chakula, nikamlipia. Sawa? Na siku nyingine nakutana naye, ni mchangamfu kweli. Nakutana naye barabarani, sawa, anaelekea kwenye maeneo ya ofisi yangu, mimi nilikuwa naenda opposite direction, sawa? Akanambia, "Dokta, si nunue chakula basi." Nikamwambia mimi wanatoaga tu offer, huwa sili mchana, sawa? Sawa. Akasema nipe na mimi offer. Nikamwambia uje ofisini basi nitakupa offer. Sawa? Kweli akaja ofisini. Nimerudi ofisini, kaja. Nikamuuliza unaitwa nani? Anaongea kwa uchangamfu kweli. Umeolewa? Sijaolewa. Una mtoto? Una mtoto. Nikamwambia kwa nini hujaolewa? Akasema niliolewa na mtoto na nini kaachika. Basi ndio hivyo tena niliachisha masomo na nini, ndio na maana nafanya kazi ya kuuza uza vyakula. Unaitwa nani? Akaniambia na jina lake. Sisi kwa hiyo nataka nimuelewe. Hivi dada, huyu aliyemwacha, ule uchangamfu wake tu peke yake unalipa. Uchangamfu tu alionao.
Sasa napozungumza hivyo, sio wanaume wote wanathamini uchangamfu, sawa? Lakini kuna mwingine yani, kwa sababu alipoanza mahusiano na wewe, hilo alikuwa aliona kwamba analipenda, lakini ghafla amekutana na mtu wa design kama huyo, anaona huyu hafai. Si, kwa hiyo usitegemee kwamba utapewa sababu. Kwa hiyo unapozungumza kwamba ukiachwa na wewe achika, kubali kwamba huyu mwanaume au huyu mwanamke Mungu amempa uhuru wa kuchagua. Kama ameniona mimi sifai, sitaki kujua hata sababu kwa nini ameniacha. Ngoja tu nikubali matokeo. Kubali hasara kwenye kama vile kwenye biashara. Kuna mtu mmoja kwenye swala la economics kuna kitu kinaitwa sunk cost. Yaani ni hasara ambayo huwezi ukairudisha, kama vile umeweka mizigo kwenye meli, meli ikazama. Sasa hiyo wewe huwezi ukairudisha, imezama, imezama. Mali zote zimepotea. Kwa hiyo kubali kwamba kweli bwana, hapa ni mimi nimeachika, ngoja tu niendelee na maisha yangu. Ndiyo inauma, sikatai. Sawa? Ndiyo inauma, lakini kubali hiyo ni haki amepewa na Mungu ya kuchagua anachokipenda. Ndio maana Mungu akawaambia Adamu na Hawa, kuleni matunda yote, lakini huu mti wa katikati msile. Sawa, wamepewa uhuru wa kula yote, lakini ule usile. Sasa amepewa uhuru wa kuchagua huyu mwanadamu. Wewe ni nani? Wewe mkataza asitumie uhuru wake aliyepewa na Mungu, asitumie haki yake aliyepewa na Mungu. Wewe ni nani? Ni kweli nauma, narudia tena, sawa, ni kweli nauma, lakini mwachilie atumie haki aliyepewa na Mungu ya kuchagua anayempenda. Kwa wewe kuendelea kumwaza yeye na kufikiria yeye miezi 8, unapoteza nafasi ya kupata mwanaume aliye bora hata kuliko yeye. Kwa hiyo jiongeze, achika.